Kaka, huu mji unachanganya.
Huku unaenda wapi huku?
Simekuja kutembelea kaka.
Unakaa siku ngapi?
Siku mbili tu, sikai sana.
Siku mbili na mabegi hayo yote haya. Okay, mambo yasiwe mengi. Kama siku mbili urudishe begi moja huko nje uingie na begi moja.
Ah. Humu hili begi lingine nimebebea viazi. Zawadi.
Okay, listen. Hii nyumba ina masharti yake. Kujitawala marufuku.
Kujitawaza.
Kujitawala.
Ah, kujitawala.
Sawa. Chumbani kwangu utakuwa unaingia siku moja moja. Ila kuna chumba kipo katikati sitaki kukuona unaingia. Narudia tena, kuna chumba kipo katikati sitaki kukuona unaingia.
Sawa. Shindwa, shindwa, shindwa pepo, shindwa pepo, shindwa, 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 shindwa. Wewe nani?
Ah, asante kwa kuniokoa.
Wewe nani?
Nimefungiwa takriban miaka 8.
Toka nje. Wewe. Shindwa. Blaza. Blaza. Yaani tumshukuru sana Mungu. Kile chumba ulichokataza nisiingie, leo kama bahati nimeingia pap. Nakutana mle na mbibi amechoka, ananiambia amekaa miaka 8. Nikampatia mafuta ya Mwamposa akamwagia pa, akaondoka.
Mpumbavu ameondoka ameenda wapi? Sasa kuna aliyekwambia uingie kwenye kile chumba?
Miaka 8, unajua alikuwa amechoka. Acha hata hiyo.
Aliyekwambia uingie kwenye kile chumba nani? Wewe unajua hela zinapotafutwa wewe.
Sasa tunge sasa tafutaje mtu huko, acha.
Wewe umekuja kuchunguza watu, umekuja kuingia kwenye vyumba vya watu hapo.
Basi acha akapone.
Amepita wapi?
Wapi?
Amepita njia gani?
Nimemruhusu, namwambia nenda huko ukapone.
Amepita njia gani? Sio acha kumwambia amepita njia gani?
Ndio tukafika yule hospitali sasa.
Utaenda kukaa wewe mle.
Nini?
Utaenda kukaa kwenye kile chumba.
Wapi?
Au uondoke kurudi kijijini unaenda kukaa kwenye kile chumba, njoo.
Yes.